Na ujumbe ambao nitanena kwa dakika chache ambao utatusaidia.
Yes. Amen.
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 Ambia jirani hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Hebu ambia jirani no backsliding.
No turning back.
Kuna watu wana mazoea kurudi nyuma, lakini leo kwa neema ya Mungu hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwito ambao Mungu ameweka ndani yetu na lazima tuzingatie mpaka siku ile Yesu atarudi.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hebrews chapter 2. Leo nataka kupambana na roho ya kurudi nyuma.
Yes.
You can call it in English backsliding spirit.
Yes.
Hallelujah. Tunapambana na roho
Amen. Kurudi nyuma.
ya kurudi nyuma.
Yes. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Soma. Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Ehe. Mm. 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 Ehe. Tusipojali wokovu mkuu namna hii. How shall we escape if we neglect so great salvation, which at first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them who heard him?
Yes. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Verse 4.
Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Ehe. Mm-hmm. God also bearing them witness, both with the signs and wonders, and with the diverse miracles and gifts of the Holy Spirit, according to his own will. Baba, ukatusaidie kulielewa hili neno kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimesimama hapa ili niweze kuwakumbusha kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana na tunaenda mbinguni.
Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, destination is heaven.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Ambia jirani, destination is heaven.
Destination is heaven.
Hiyo ni kumaanisha destination sio wewe kukua kiongozi wa youth.
Yes.
Destination sio wewe kukua pastoral team.
Yes.
Destination sio wewe kukua intercessor.
Yes.
Destination is heaven.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila Mkristo lazima ajiangalie maisha yake, aweze kuangalia ili asije akaingia kwa mtego ambao ni wa kumrudisha nyuma.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Mkristo lazima awe mwangalifu kuangalia maisha yake asiingie kwa hatari ya kumrudisha nyuma.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Watu wengi wameingia kwa hatari ya kurudi nyuma.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakuna mtu ambaye ako immune.
Yes.
Ebu ambia jirani, nobody is immune.
Nobody is immune.
Yeah. Na kama umesimama vizuri leo, nataka kukuambia wale wamesimama vizuri ndio candidate ya kuanguka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipe, kujeni hapa vijana wawili, kujeni nyinyi wawili na kiti, kila mtu na kiti yake.
Yes. Mm.
Moja kiti. Beba kiti moja. Kuja. Weka hapa.
Yes.
Kaa chini. Na wewe simama. Hao wawili nani anaweza akaanguka? Nani anaweza akaanguka hapo? Mwenye amesimama, sawa?
Yes.
So that means in salvation, wewe ambaye umesimama vizuri, wewe ndio candidate ya kurudi nyuma.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ndio candidate ya kuanguka.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu amekaa chini hawezi anguka.
Yes.
Tayari kuna mambo yamemlemea lemea, ndio maana amekaa wapi?
Yes. Chini.
Amekaa chini.
Yes.
Lakini huyu mwenye kusimama anaweza akaanguka.
Mm. Yes.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ako immune kwa kuanguka ama kurudi nyuma.
Yes. Yes.
Anybody can backslide, especially wale wamesimama sana.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Especially wale wanajipiga kifua, anasema mimi siwezi rudi nyuma.
Yes.
Hiyo ni utoto.
Mm.
Mwambie kabla umalize hiyo statement, inamisha uso umwambie Bwana, woi, Mwathani ndeithia.
Kabla umalize hiyo tena. Yes.
Mungu nisaidie.
Msaidie.
Mungu nisaidie.
Amen.
Yeah.
Backsliding sio roho ina target wale wamelemewa, ni roho ambayo ina target wale wamesimama.
Yes. Amen.
Kama uko kwa ndoa,
Yes.
ni rahisi sana uanguke.
Yes.
Ni rahisi sana uanguke.
Yes.
Hata we ujikute umeanza kurudi nyuma. Unasikia ndoa ni kama imekuwa chungu.
Yes.
Unaanza kurudi nyuma. Wewe kwanza umekaa vizuri sana kwa ndoa.
Yes.
Ni kazi yako wewe ujiangalie sana.
Amen.
Take care of yourself.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Take heed and take care of yourself.
Amen.
Usianguke. Vijana wetu Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hivyo kuna hii roho inaitwa backsliding spirit ambayo huwa inafanya watu wanaanza kuangalia nyuma.
Yes.
Watu wanaanza kurudi nyuma.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukitaka kujua kama unarudi nyuma, angalia moyo wako. The focus of your heart changes from the things of God.
Yes. Amen.
Kuna watu mielekeo ya mioyo yao inabadilika.
Yes.
Alikuwa sana anamwangalia Mungu, anaanza kuangalia vitu za dunia.
Mm-hmm. Yes.
Alikuwa sana anamwangalia Jehova, anaanza kutafuta misaada kwa dunia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu kwa Biblia walikuwa wazuri sana na walikuwa wamemfuata Mungu sana, lakini mwisho wa siku wakajipata wamepatwa na hii roho ya backsliding, wakaanza kurudi nyuma.
Yes. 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 Amen.
For example, tumwangalie mtu kama Solomon.
Yes.
Solomon ambaye ni kijana alizaliwa kwa mfalme Daudi, na ni mtu ambaye alifanya mambo makubwa katika hii dunia.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alitembea na Mungu. Hiyo ni namba moja.
Yes.
Solomon walked with God.
Amen.
Alitembea na Mungu vizuri na akafuata sheria za Mungu sana.
Yes. Yes.
Number 2, Solomon alijenga mpaka hekalu ya Mungu.
Amen.
He built for the Lord's house.
Yes.
Alijenga nyumba ya Bwana na akajenga nyumba mzuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wale watu hurudi nyuma si wale hawajajua Mungu, si wale hawajatembea na Mungu, ni wale ambao wamejua hata kutembea na Bwana.
Yes. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alijenga hekalu ya Bwana.
Yes.
Number 3, ni mtu ambaye he experienced the love of God.
Yes.
Ali experience upendo wa Mungu, aka experience neema ya Mungu na aka experience deliverance ya Mungu.
Amen. Yes. Amen.
He experienced the love of God, the grace of God and also the deliverance of God.
Yes. Amen.
Hizo ni vitu alikuwa anavielewa kabisa.
Amen.
He had experienced them.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 4, he was given a very special understanding.
Yes.
Ni mtu alikuwa na neema kubwa ya uelewa, yani wisdom yake ilikuwa juu, Mungu alimpatia.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He was given very special understanding.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's number 4. Number 5, aliandika mpaka maandiko katika Biblia.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
He wrote the scriptures.
Yes.
Today kuna maandiko tunasoma ambayo yaliandikwa na Solomon mwenyewe.
Yes. Amen.
He wrote scriptures.
Yes.
The anointing was upon him.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukaandika maandiko kama mafuta ya Bwana haiko juu yako.
Yes. Amen.
The anointing was upon him.
Amen.
Aliandika maandiko kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake.
Yes. Amen.
There was an anointing that was upon him.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Up to there tunaelewana kabisa.
Yes.
Unaweza kuwa wewe uko kama Solomon.
Mm.
You are not immune.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Nevertheless, hata kama hayo mambo alikuwa nayo mengi, but Solomon became hardened by sin.
Yes. Yes.
Aliingia kwenye dhambi.
Yes.
Aliingia kwa roho ya uongo. He was deceived. Bwana asifiwe.
Amen.
And he turned away from God.
Yes.
He turned away from God and he served other gods.
Yes.
Akatumikia miungu migeni.
Yes.
Akatumikia miungu mingine.
Yes.
Solomon ambaye alitetewa na Bwana, ambaye alikuwa na neema ya Bwana, ambaye alijua upendeleo wa Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That was Solomon.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Hebu tujiulize, Solomon dhambi yake ilikuwa gani? What happened to Solomon? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mtu alikuwa amepewa nguvu na Mungu, ni mtu alipewa mamlaka, Ni mtu alipewa utawala, ni Mungu alipewa neema kubwa kuliko watu wote duniani.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu alipewa kila kitu na Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number one, Solomon aliingia kwa spirit of inaitwa spirit of, inaitwa nini? Polygamy.
Yes.
Aliingia kwa polygamy.
Kuoa mabibi wengi.
Hakuna mtu huingia kwa hiyo roho na akaokoka.
Yes. Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Spirit of polygamy.
Yes.
It is not a good spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukifuata Solomon mwisho mwisho anasema, na ameandika Biblia, anasema kama we ni mwanaume kaa na bibi yako mmoja.
Yes. Moja.
Huyo ndio anaandika vizuri, anaambia wanaume please, kunywa kwa kisima yako, kunywa kwa kisima chako, wachana na mambo mengi huko.
Yes. Yes. Chako. Yes. Amen. Amen. Proverbs 5.
Bwana asifiwe. Alikuja akaeleza, akasema mimi nilikuwa na mali, nilikuwa na nguvu, nilikuwa na utawala, nilikuwa na mamlaka, lakini zote akasema ni bure kwa bure, haina maana.
Yes. Mm. Yes. Amen. Yes. Bully. Yes. Amen.
Akaanza kusema haina maana, hata kukuwa na mabibi elfu haina maana,
Yes. Amen.
haina maana.
Yes.
Akaanza kuona hizo vitu zote zimekuwa bure.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii roho ya backsliding ikushika, inaanza kukuonesha hizo mambo ni mzuri.
Yes. Yes. Mm.
Polygamy inarembeshwa, inakuwa mzuri.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua roho ya polygamy inatoka wapi?
Mm.
Inatoka kwa spirit ya lust.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiingiwa na roho ya polygamy, ujue inakuanga na ndugu yake inaitwa lust.
Mm. Yes.
Na hiyo ndugu yake ndio ilikuja kwanza, wewe ukafikiria ukioa hii maneno imekwisha. No, spirit of lust haitosheki, inasemanga next.
Yes.
Unaingia kwa number 3. Inakwambia next. By the time you know it, watu 10 umemalizia.
Yes. Yes.
By the time you know it, watu 100.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Spirit ya lust. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine kwa nini wanaanguka? It is the desire to accumulate wealth.
Yes.
Kuna watu wakiingiwa na hiyo roho ya kupata mali mingi, hakuna kuogopa na kujali, wanaweza wakafanya kila kitu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Spirit yenye inaweza number 2, ile roho inaweza ikakuangusha.
Yes.
Unaona, it is when you became more concerned about yourself rather than the things of God.
Yes. Yes.
Yani wewe inakuwa it is I, me and myself. Wakati haujali kwa sababu ya watu wengine, haujali kuhusu mambo ya Mungu, haujali kuhusu kanisa, na hii roho ya backsliding ikifika inaanza na ingredient moja ya kupiga kanisa.
Yes. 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 Yes.
Unasikia mtu akisema hata hiyo kanisa
Sitawahi rudi.
sitawahi rudi. Na mtu anaenda akifikiria shida yake ni kanisa, kumbe ile roho imejificha kwa kanisa, lakini ni roho ya kukurudisha nyuma.
Yes. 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 Nyuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
You cannot separate a Christian from a church.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You cannot separate a Christian from a church.
Yes. Amen.
Mkristo ameumbwa kuwa mtu wa kuhudhuria ibada na kanisa.
Amen.
Lakini huwezi sema mimi ni Mkristo na sina pastor.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, Ukristo ni kuokoka, na ukiokoka unaombewa na pastor, unaokoka.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hiyo ni number 1.
Yes.
Number 2, Ukristo unapelekwa kwa mto na pastor, unabatizwa.
Yes. Amen. Yes.
Huwezi sema mimi ni Mkristo, sitaamini mchungaji yeyote, nitaenda kwa mto niingie nijibatize.
Yes.
No, mpaka Yesu mwenyewe alitafuta mtu wa kumbatiza.
Yes. Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kwa hivyo huwezi tenganisha Mkristo na kanisa.
Amen.
Backsliding spirit ikishika mtu, anaanza kuchukia kanisa.
Yes. Yes.
Namba 2, anachukia watumishi wa Mungu.
Yes.
Ukiokoka lazima kuwe na mchungaji akuombee.
Yes. Amen.
Kuna mtu anaitwa Saul.
Yes.
Saul alikuwa mbaya.
Yes.
Alipokutana na Yesu, macho ikapotea.
Yes.
Biblia inasema Mungu akatokea kuhani mmoja kwa jina alikuwa anaitwa Anania.
Yes.
Akamtokea akamwambia, kwa nyumba fulani enda ukaombee Mtumishi wangu mwingine ako hapo anaitwa Saul. Go and pray for him.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakuna mtu mkubwa ambaye hana pasta wake.
Yes. Yes.
Hiyo idea ya kusema wewe umeokoka lakini kanisa hutaki, hiyo ni uongo.
Yes. Kiburi.
Uongo kabisa.
Yes.
Mkristo lazima aende kanisa.
Amen.
Ni kama ukutane na Muislamu aseme I am a Muslim but I don't go to the mosque. Umewahi sikia kitu kama hiyo?
Hapana.
Hakuna. Mkristo na kanisa hawawezi wakaachana.
Amen.
Mkristo na pasta hawawezi wakaachana.
Yes. Amen.
Mkristo na pasta hawawezi wakaachana.
Yes. Amen.
Na ukikosewa na pasta mmoja, dawa yako ni pasta mwingine.
Yes. Amen.
Ai, msemi amen.
Amen.
Yes. Mshirika akikosewa na pasta mmoja, dawa yake ni pasta mwingine.
Yes. Yes. Mwingine. Amen.
Hakuna kusema eti sitaenda kanisani. Pasta wa huku alifanya, aliniongelesha, akanifanya.
Yes.
Kama unajijua vizuri, ukikosewa na pasta mmoja, tafuta pasta mwingine.
Yes. Amen. Amen.
Look for another man of God.
Amen.
Kwa sababu Mungu hufanya kazi na watumishi wake.
Amen.
Mungu hufanya kazi na watumishi wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hufanya kazi na watumishi wake.
Yes.
Sheria ya Mungu haijabadilika.
Amen.
Haitabadilika sababu ya sisi na maudhi yetu.
Yes. Amen.
Hapana. Sheria ya Mungu imesimama vile vile.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Lazima tuangalie backsliding spirit ikianza kuandama mtu, unajikuta uko very proud.
Yes. Yes.
Very proud. Wewe unaweza simama na utukane wahubiri vile unataka, na udharau makanisa vile unataka.
Yes. Yes.
Ujue wakati umeingiwa na hiyo kiburi, hauna hata heshima.
Yes.
Roho ya backsliding imekuandama, imekushika.
Yes.
Wewe na wagoire tene.
Yes.
Usiulize watu kama wanafikiria unaanguka. Ulianguka zamani.
Yes.
That is why umenyoshewa wale wenye mafuta kidole.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Najua siku hizi hawataki kusikia hiyo maneno. But this is the truth.
Yes.
When you backslide, umeanza kujipenda wewe mwenyewe.
Yes.
Umeacha kupenda mambo ya Mungu. Hapo ndio unaingiwa na roho ya kudharau watumishi wa Mungu, ya kudharau kanisa, nyumba ya Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukianza kujipenda.
Yes.
Pastor, kwa nini pastor anatuambia hivyo? Kwa nini pastor kila wakati ni kutoa, kila wakati ni kupeana? Ni wewe umejipenda sana.
Yes. Amen.
Ndio maana unakuta kila wakati uko defensive.
Yes.
You are so defensive.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hapo wangapi wanaona walianguka zamani? Na mikono. Kwani ninahubiri message sio ya hapa? Hii message ni ya huku kweli? Haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee John chapter 6 verse 26. Bwana asifiwe.
Yohana.
Yeah, watu wanakuwa wanajipenda.
Yes. Yohana 6:26.
Ehe.
Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mkate mkashiba.
Ehe. Yes. Eh. Ehe. Ehe.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Mungu na Baba, yani Mungu.
Ehe. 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 Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu kuna wakati aliangalia akaona watu wameanza kujipenda wao wenyewe.
Yes.
Yaani hata wakifuata Mungu wanamfuata sababu ya mikate. Kuna wakati Yesu alipea watu mikate na wakakula wakashiba.
Yes. Yes.
Alafu another day wakakuja na Yesu akawaambia, ninawaona vizuri sana, hamujanipenda mimi, lakini mumependa ile mikate niliwapatia.
Yes. Yes.
Akawaambia, hapana, msifanye kazi kubwa kwa sababu ya hii mikate.
Yes.
Fanyeni kwa sababu ya neno ambalo mmelipokea kwa Kristo, ambaye amethibitishwa ama amewekwa muhuri na Mungu mwenyewe.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Mtu akianza kujipenda na mambo ya Mungu anaacha na mwingine ukiona anapenda mambo ya Mungu, anapenda kwa sababu yake binafsi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Mimi nashangaaga sana hata wale watu wameajiriwa makanisani, na sio hapa tu, nataka kuongea kiwholesale.
Yes.
Wale watu wanaajiriwa makanisa,
Yes.
Reverend, wengi wakifutwa kazi kwa hiyo kanisa huwezi waona tena.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hawajakuwa kwa kanisa,
Yes. Kazi.
walikuja kazi.
Yes.
Unapata wengine wamepewa positions kwa kanisa.
Yes.
Huyo mtu ni mwaminifu sana.
Yes.
As long as that position is there.
Yes.
Ikiondolewa hayuko.
Anaondoka. Yes.
Hiyo ndio kufuata mikate.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sababu wewe haupewi nafasi ya kuimba na ni praise and worship. Sasa next Sunday hautakuja because hauko kwa praise and worship tena.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mikate na kujipenda.
Yes.
Haujapenda Mungu kwa kweli. You are not a God lover.
Yes.
Wewe ni mtu unajitafutia mambo yako mwenyewe.
Yako mwenyewe.
Na ndio unaona Mungu anauliza ni nani huyo mwenye amempenda kwa kweli, kama mtu kama Job.
Yes. Yes.
Job ako na vitu yake, ako na mali yake, lakini anasimama na kumpenda Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Angalia Daudi, anasema mimi ni mfalme, niko na kila kitu kwa dunia, niko na marafiki, niko na watu wote.
Yes. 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 Yes.
Lakini Daudi anasema I was happy when they said to me, let us go to the house of God.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nashindwa watu wanafuata Biblia gani leo? Eh? Hata hapa online unasikia mtu akisema I did not say I backslid.
Yes.
I said I left churches. Niliacha nini?
Makanisa.
Makanisa. Sasa wewe na Daudi ni nani mkubwa? Daudi anasema nilifurahi sana waliponiambia twende kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Yaani alifurahia kwenda church.
Yes.
Sasa kuna watu wanasema mimi church. Kuna mwingine nilisikiliza jana. I bumped into something and I listened. Alisema hivi, aliongea mambo ya churches na vile makanisa inafanya.
Yes.
Na akasema my husband is a good man but he doesn't do churches. He loves God with all his heart but he doesn't go to church. Mimi nilikuwa napenda Mungu nikaenda kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu akakosewa. Ati kwa sababu pastor mgeni alikuja akafanya kitu akakasirika. Sasa wao na husband wake, they are not church goers but they love God.
Yes.
Na nikajiuliza, what do you mean you love God? Wewe ulianguka kitambo.
Yes.
Kwa sababu Mungu ndio aliisimamisha kanisa.
Amen.
Alisema kwa Peter, I am building my church and the gate of hell will not prevail over it.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hivyo kanisa litasimama mpaka siku ya mwisho.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ndio litasimama mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nilienda Israel nikapata pale Yesu alisema kanisa atakaporudi kanisa lake litakuwa limesimama pale.
Yes. Yes.
Nikapata ni msikiti mkubwa umejengwa hapo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni msikiti mkubwa na Waislamu wanasema tunangojea tuone nani atagusa huu kanisa, huu msikiti.
Yes.
Kwa sababu wanajua Wakristo wataibomoa na watajenga kanisa la Bwana pale.
Yes.
Wanalinda, wanaangalia. Praise be to God.
Amen.
Lakini kanisa la leo limeingiwa na spirit ya backsliding.
Yes.
Ndio maana unasikia mtu ni comfortable Sunday kukaa kwa nyumba.
Yes.
Very comfortable kulala. Anaamka saa 5, anatengeneza tumayai, anarudi kulala.
Yes. Yes.
Kwa nyumba Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unasema una maisha ya kushinda. Maisha ya kushinda ama ya kushindwa?
Kushindwa.
Muislamu anaingia kanisani mara ngapi kwa siku? Msikiti yao ni mara ngapi wale wanajua? How many times in a day? 5 times. Sinakuanga mara 5 kwa siku.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu sasa wewe unasema I am standing in the word of God.
Yes.
These people will not overcome me. Sikia, watakuovercome na wakusoma sort.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe madhabahu yako haujaiheshimu, wao wameheshimu madhabahu yao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe haujaheshimu madhabahu yako, wao wameheshimu madhabahu yao. Kwa nini wasikushinde? Kwa nini wasikushinde?
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Vita zingine unapigana nazo leo, wengine wanahitaji kuheshimu tu madhabahu.
Amen.
Na nikiongea hata na watu wa online, wengine wanahitaji kuheshimu madhabahu.
Yes. Amen.
Madhabahu ndio iko na majibu.
Yes.
Na dawa ya mchungaji ni mchungaji mwingine.
Amen.
Pastor mmoja akikukosea, tafuta mwingine.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Hakuna mtu ataishi bila kuhani. Kuna watu hata wanakufa wanatafutiwa pastor for hire.
Yes. Yes.
Pastor for hire. Pastor unakuja na ni ũgagĩtũthikĩra mũndũ okay, mtanilipa ngapi?
20K.
Gari yangu inakunywanga mafuta 5,000 kuenda na kurudi, hiyo ni 10,000. Alafu na mimi bahasha yangu 20,000.
Yes.
Kwa hivyo nitakuja kuwazikia huyo mtu kwa dhate.
30K.
Na ulikuwa unaishi kwa dunia. Ulikuwa unaishi aje hauna hata pasta wako? Si ni aibu?
Yes.
Aibu kubwa.
Kubwa.
Aibu kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Aibu kubwa.
Yes.
Watu kushikwa na roho ya backsliding.
Yes.
Watu wanakujua wewe ni pastor, wewe ni mtumishi, wewe umehubiria wengi, wewe umeombea wengi, wewe ni mama mzuri ameokoka, wewe ni baba mzuri ameokoka, lakini hata hauna aibu ya kutoa nguo mbele ya washirika. Unajua hiyo kitu mimi huwa inanitisha.
Yes.
Pastor.
Yes.
Pastor, uko na washirika ndio hawa. Alafu unaangalia washirika unasema hapa kuna kamwanamke nitachukua. Alafu unatoa nguo mbele yake na wewe ndio you are in the place of authority.
Yes.
Wewe ndio uko in the place of authority. Wewe ni baba.
Yes.
Kuna mtu anaweza vumilia kuona baba yake uchi?
Hakuna.
Hakuna. Sasa wewe ukiwa kama baba kwa unapelekea watoto uchi. Watu wanakuelewa wewe ni mchungaji, ni mtu mkubwa, unafanya vitu za aibu. Mpaka malaika wenyewe wanatoroka, wanaangalia nyuma, wanashindwa mtumishi.
Yes.
Najua mtumishi anatembea na malaika, lakini kuna kitendo unafanya malaika wote wanageuka, wanaangalia nyuma, wanashindwa umefanya nini, wanashindwa umefanya nini.
Yes. Yes.
Mama mzuri umeheshimiwa kwa plot na watu wote wanakuheshimu.
Yes.
Roho ya backsliding inaingia.
Yes.
Kuna mama moja mimi nimemuona na nimemuona akikua vizuri.
Yes.
Alikuwa mama mzuri, mama ambaye alikuwa amependa Mungu na alikuwa anatafuta Mungu sana sana, alikuwa anatafuta Mungu sana. Alafu roho ya backsliding ikamuingia mpaka nguo akabadilisha vile alikuwa anavaa, nguo zikabadilika.
Yes.
Umewahi ona mtu amepiga 360 degrees, amechange?
Yes.
Unamkuta hivi unauliza kairetu kale ni kariko. Unaona vile amepita.
Yes.
Mama alikuwa anajulikana. Siku hizi huwezi mtoa kwa baa na ile pombe anakunywa. Hata wanaume hawakunywi. Backsliding.
Yes.
Nini hicho uliacha huko? Uliacha nini huko? Anakunywa pombe, anajulikana, hiyo ndio sifa yake saa hii.
Yes.
Kukunywa. Kukunywa. Watu wote mpaka wanaaibika. Hata kuna vilabu watu wengine hawaendangi wasikutane na yeye huko. Bwana asifiwe. Hii ni roho ya backsliding. Watu kuangalia nyuma. Unaanza kudharau kanisa. Unaanza kudharau Mungu. Praise be to God.
Amen.
Kabisa. Kabisa. Spirit ya backsliding. Na spirit ya backsliding, it is the spirit of death.
Yes.
It is the spirit of death. Ukiona umeanza kurudi nyuma na kurudi kwa dunia, jua kifo kiko karibu sana na wewe.
Yes. Yes.
Death is very near, near to you.
Yes.
Kifo kinakuwa karibu sana na wewe. Backsliding spirit ni roho mbaya. You cannot justify it. Unajua watu wa kanisa wanapenda kurebesha maneno.
Yes.
Ate mimi ni mzee aliniacha, ni mzee alifanya hivi, ndio maana nilirudi kwa dunia, mzee alinitesa, sijui akaniacha. Ni wangapi wameachwa na bado wamesimamisha imani? Ni wangapi wamewachwa bado wamesimamisha imani? Nasikia mzee akisema mama haogangi, Amekaa vibaya, sijui ako hivi.
Yes.
Ni wanaume wangapi wako na mabibi zao na wamesimamisha imani na wamama hawaogi? Bwana asifiwe. Kwani unafikiri wanaume ukisikia wanaitwa wazee, si ni kuona mengi? Gũtirĩ kĩndũ matonete.
Amen.
Kinya gĩko kĩu. Na wamevumilia. I made a covenant to stick to this woman and I am sticking there.
Amen.
Wengi wamefanya maamuzi, hawajarudi nyuma, wengi wamesimama.
Yes. Amen. Amen.
Don't give an excuse.
Yes.
Ndio uende ukafanye vile unafanya. Eti nilioa bibi ni mchafu sana, ndio maana ninafanya. Unasikia? Acha nikwambie, unajulikananga wewe ni mwanaume wakati umeingia kwa nyumba, unakutana na sufuria kwa mlango, ukienda kuiruka unakanyanga mavi ya mtoto.
Yes. Yes. Yes.
Unajulikananga wewe ni mwanaume.
Yes.
Ukiingia unaruka sufuria, unakanyanga mavi, alafu unaingia kwa kiti unakalia makojoo ya mtoto.
Yes.
Na haupigi kelele, umenyamaza.
Amen.
Hapo ndio unajulikana wewe ni mwanaume.
Kabisa.
Wewe ni mwanaume.
Amen.
Wewe ni mwanaume. Lakini mwingine sufuria ikiwa hapo, hujaona hata mavi, vita imeanza. Wewe fikiria ameingia amekanyanga mavi, amekalia makojoo, na bado ako na uvumilivu wa kuelewa mama Kamau vile ameshinda bisi.
Yes. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Anakalia kwa kiti anamuuliza, kae umuthi kae gwagitinda atia? Amba ndindatinda busy. Unakuwa mtu understanding.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inakuthibitisha wewe ni mwanaume na utafika mbinguni.
Amen. Amen.
Dokta, siku ile utakuta hivyo kwa nyumba.
Yes.
Na usijaribiwe kuuliza maswali kabla upumzike.
Yes.
Ujue wewe utaenda mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njenga arauga ndangĩkoma kũu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, shetani akijua hapa ndio hupendi, hapo ndio atapitia, ndio akujaribu.
Kweli.
Kwanza wale wanaume hawapendi uchafu.
Yes.
Ile mtihani mko nayo ni kwamba mnapewa mtu mwenye anapenda hiyo kitu we hupe.
Upendi.
Ethambaga Saturday nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha Sunday.
Yes.
Unakutana na huyo mwenye hapendi kuoga.
Yes.
Yeah. Wewe ni mama, unapenda kuoga, unapenda usafi. Kwa hiyo jaribu ambao umekosa kulishinda, unapewa mtu anaoganga mara moja kwa wiki. Unapewa mtu anaoga mara moja kwa. Na ulisema mbele za Mungu na mbele za umati huu.
Yes. Yes.
Si mtu anaapanga mbele ya umati na mbele za Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Uliapa ukasema until death do us part.
Do us. Yes.
Sasa saa hii it is giko doing us apart. Unakuta mtu sasa sio death, ni uchafu.
Yes. Mm.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchafu inataka kukutenganisha, inataka kukutoa kwa ndoa yako, inataka kukutoa kwa familia yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Backsliding spirit inachezea watu sana. Watu wengi wame backslide.
Yes.
Wameenda wamekuwa watu, unakuta mtu ni mwanaume ako kwa bibi mwingine, ametafuta kwa excuse, anajiwekelea ile excuse ya mtu wangu ako na mapungufu hii, my husband ako hivi na hivi, I can't deal with it, wacha nikatafute mtu mwingine.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, excuse, excuse. Na ni backsliding spirit imekuandama.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Unajua wasichana wakiwa wadogo hawana kitu ya kufanya. Hawa wote unaona wakirukaruka hapa, ile kitu wako nayo ya muhimu sana ni kuoga.
Yes. Yes.
Kuna kitu ingine, kuna kitu ingine wanafikiria isipokuwa kuoga.
Kuoga.
Ndio wakitokelezea hivi wakue vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wamama wako na kazi mingi.
Yes.
Ni wazee naongelesha, nawaambia wamama tunakuaga na kazi
Mingi.
Tutige gũtinda tũkĩũria ũhoro ũcio mũno wa gwĩthamba.
Yes.
Tusishinde tukiulizwa maneno ya kuoga.
Yes.
Si tuko na kazi mingi wa mama?
Mingi sana.
Si tuko na kazi mingi sana?
Mingi.
Hey, wewe umenipatia watoto wanne.
Yes.
Nitaoga saa ngapi? Na niko na watoto wanne hapo. Hao watoto wanataka niwatayarishe, nifanye, nilime, unataka ni ukute maziwa.
Yes. Yes.
Kinya nĩngamire. Ndĩrĩkama rĩ na ndĩthambe. Ndũndware taũni wone nĩ ngwĩthamba.
Amen.
Tiguo. Ũrĩgĩkama rĩ. Wĩthambe rĩ. Ũru wanyu nĩ ndeto, rĩu nĩkĩ kĩramũthekia? Nini nawachekesha sasa?
Kweli.
Sasa ni saa ngapi mtu atafaulu hizo zote? Lakini si ukinipeleka tao si nitaoga?
Yes. Time.
Sema point. Lakini msishikwe na hiyo roho ya backsliding.
Backsliding. Yes.
Hata kukiwa kubaya, kuna watu ambao wataketishwa kwa viti vya enzi na Mungu na watatupigia makesi.
Yes. Yes. Amen.
Mama, uko hapo, uliacha bwana yako sababu ya shida kidogo.
Yes.
Utakuta mashahidi wa mama ambao walikaa na wanaume zao kwa shida kubwa.
Yes.
Na hao ndio utakuta kwa kiti, ndio watakufanyisha kesi. Atakuita, ehe, eti wewe shida yako ni uliacha mzee kwa nini? Haya, wangu alikuwa hivi, na yeye anakuwekea video uone wake vile alikuwa. Wake alikuwa mbaya mara 10, lakini yeye alivumilia na akashinda majaribu ya dunia.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume, kuna mwingine atasema atafika huko ukute si Mungu anakufanyisha kesi, ni mzee mwingine amekalia kiti anakuambia, ehe, njĩra ati mama agĩka atĩa?
Yes.
Ndethambaga. Okay, ethambaga maigana, ethambaga rimwe wiki. Aya, unawekewa video, unaona wake anaoganga mara moja kwa mwezi.
Yes.
Unawekewa video hapo, anakuonesha. Anakuonesha aliingia kwa nyumba, akaruka sufuria, akaangukia mavi ya mtoto. Anakuonesha. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Na ulishindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana youth, unaulizwa na Mungu ulianguka kwa nini? Unasema sikukuwa na pesa ya kulipa college na kulipa hostel. Naye Mungu anakuletea kijana mwingine amekalia kiti, yeye hakuchukua mumama.
Yes.
Si vijana wadogo wanachukua mumama? Vijana, si mnajua mambo ya mumamas? Hawa hawajui. Wanajifanya hawajui. Chama ni watu wako hawajui mambo ya mumama. Hawajajua hiyo maneno. Mungu awaweke vizuri msijue.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasichana wadogo, sijui nilikosa hiki, nikakosa hiki, sasa nikapata mubabas. Ndio ananilipianga hostel ya nguvu. Utakuta wasichana wengine walikuwa na shida kubwa kuliko wewe na hawakutafuta mubaba.
Yes. Yes.
Walipiga magoti, wakainua mikono juu.
Amen.
Wakamwambia Mungu awasaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipatwa na spirit ya backsliding, hiyo ni spirit inaanzanga kukupatia shortcut.
Yes. Yes.
Shortcut. Unaona vijana youth, wacha nikuambie.
Yes.
Kuna mtu leo akikushika atakupatia ile kitu unataka saa hiyo.
Yes.
Lakini atachukua kile utakuwa.
Destiny.
Anachukua future yako, anakupatia ile kitu unataka saa hiyo.
Yes.
Mtu anakuja kwa maisha yako, akupatie ile kitu unahitaji, but he takes away your destiny.
Yes. Yes.
Lazima useme no to the spirit of backsliding.
Amen.
Useme kesho yangu ninailinda, kesho yangu ninaisimamia, na kesho yangu ninaiweka vizuri katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Roho ya backsliding ni spirit mbaya sana.
Yes.
Imefanya watu wazuri waharibu destiny zao.
Yes.
Watu wazuri waharibu maisha yao. Watu wazuri waharibu marriage zao.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Spirit of backsliding.
Yes.
Hebu uliza jirani kama anasikia hiyo kitu inamuingia.
Usikie kama hiyo kitu inakugusa gusa.
Muulize. Inamuingia ama haimuingii? Inamuingia.
Yes.
Ah. Bwana asifiwe. Hebu tusomee Mathayo 22:36.
Amen. Inasema hivi. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, spirit ya backsliding inasumbua wakati tumekuwa watu wa kujipenda wenyewe.
Yes.
We are self-lovers. Tunajijali sana. We become so concerned by things that we become. Tunajiangalia sana, hatuangalii zile vitu Mungu anaangalia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number one, unakuta mtu anataka kufurahisha watu, hajali Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pleasing ourselves and pleasing others.
Yes. Yes.
Unataka kama ni vijana pia pressure. Afadhali ufurahishe rafiki yako lakini umkosee Mungu.
Yes.
Afadhali ufurahishe jirani na ukosee Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuwa so concerned na maisha yetu, hatuangalii vile Mungu mwenyewe anataka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mambo inafanya watu warudi nyuma ni mambo ya kujipenda wenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuangalii mpaka zile vitu mtu Mungu anaangalia. God is concerned with lost souls.
Yes.
Hata saa hii, wacheni niwaambie, even the church in Kenya, God is not concerned about who has the biggest church.
Yes.
Mungu hayuko concerned by who has the biggest church.
Yes.
Mungu ako concerned by one person who is looking for souls to bring them into the kingdom.
Amen. Amen.
Mungu hiyo tu ndio inamsumbua.
Yes.
Ni nani anayejishughulisha na kuwaleta wenye dhambi kwenye ufalme?
Amen.
Who is concerned? Who is carrying the great vision?
Yes.
Unaona? Hii mandate ambayo Mungu ametupatia, the Great Commission, ni nani ameibeba? Hiyo ndio kitu inasumbua Mungu.
Amen.
Mungu asubulii na umati ambao uko nao.
Yes.
Mungu asubulii na uwezo wako wa kuchambua maandiko.
Yes.
Unaweza ukachambua maandiko sana, lakini maandiko yako inaokoa watu wangapi?
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaokoa watu wangapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikaa hapa na kijana mwingine na alikuwa mchambuzi hatari wa maandiko.
Yes.
Alichambua maandiko mpaka nikasikia hata mimi nimechemka kichwa. Kuchambua, alichambua, akachambua, akachambua mpaka dakika ya mwisho nikamuuliza, na hiyo uchambuzi yote inaweza okoa mtu? Bwana asifiwe.
Amen.
Because it is too much.
Yes.
Lakini haiwezi okoa mtu, haina nguvu. Nikamwambia the gospel of Jesus Christ is very simple.
Yes.
Ujumbe wa Kristo Yesu ni mwepesi sana.
Yes.
For God so loved the world, he gave his only begotten son, that whosoever shall believe in him shall have eternal life.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hiyo ndio ujumbe wa Kristo Yesu.
Amen.
Hii ingine ni vitu zetu tunaweka.
Yes.
Ujumbe wa Kristo ni mwepesi
Yes.
sana, sio mzito, sio gumu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Watu wengi wameshindwa.
Yes.
They have complicated the gospel. Imekuwa gumu mpaka watu hawaielewi na watu hawaibebi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ingine inafanya watu wana backslide ni kukosa ile upendo ya Mungu. You are not passionate about God. Ulikuwa umependa kufanya vitu za Mungu, sasa uliacha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uliacha kupenda vitu za Mungu, haufuati mambo ya Mungu kama vile ulikuwa umefuata zamani.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, Psalms 119 verse 11 inasema hivi, thy word Have I laid it in my heart, that I might not sin against thee.
Yes. Yes.
Hebu soma.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Ehe. Nisije nikakutenda dhambi. End of verse 16.
Nitajifurahisha sana kwa amri zako,
I will delight myself in thy statutes.
sitalisahau neno lako.
I will not forget your word.
Yes.
17.
Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako.
Ehe. Ehe. Deal bountifully with thy servant, that I may live, so will I observe thy word.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Daudi. Daudi mfalme ndio anasema unifanyie ukarimu ili niishi siku nyingi, niweze kuliangalia neno lako. Yaani wingi wako wa siku uwe ni faida kwa ufalme.
Amen.
Kuna watu wingi wao wa siku ni hasara kwa ufalme.
Yes. Yes.
Kuna watu vile siku zinaongezeka ndio anazidi kuharibu maneno.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kijana ni mdogo, ako na 20, 27 years.
Yes.
Lakini tayari kwa kijiji yao kuna watoto watatu wamezaliwa. Kijiji yao tu. Sasa hatujaongea kuhusu ile ng'ambo ingine. Unaona ile ng'ambo ingine?
Yes.
Hatujaongea hiyo ng'ambo ingine, tunaongea tu kijiji yao. Amezalisha wasichana wangapi?
Watatu.
Watatu. Sasa huyo hata akiomba maisha ya kuishi maisha mengi, Mungu atasikiliza?
Hatasikiliza.
Vile anazidi kuongeza siku ndio anazidi kuongeza shida kwa hii dunia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vijana ni vibaya sana kufanya hiyo tabia. Vijana ni vibaya sana kufanya hiyo hiyo tabia.
Jambo. Yes.
Hiyo utafanya Mungu aende na pale juu. Mungu huwa hakugongei hapa, anaendanga kule juu kwa miaka yako. Ilikuwa 70, umekutana na Wanjiku, umemzalisha mtoto, ukaruka futi 9. Eh? Si unajua kujump?
Yes.
Ukajump. Mungu anaenda kule chini, anakata miaka 5.
Yes.
Haya, unaenda unazalisha Atieno, naye unaruka futi 9 the same way, anakata ingine 5. Unaona miaka yako, the more unazidi kukua mharibifu, Mungu anaendelea na kukata miaka yako.
Yes.
Sasa ndio umefikisha 40, ndio unasema sasa wewe umekubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Hapo ndio unaonanga mtu akisema amekuja vile alivyo.
Yes.
Lakini shida inakuwa miaka inakutana na siku ile
Unaokoka.
unaokoka.
Amen.
Unasikia watu wakisema woi ahurũka rĩrĩa arendete Ngai. Amepumzika tu wakati ameamua kumuishia nani?
Mungu.
Sio Mungu amemchukua, ni miaka amekuwa akikata miaka yake.
Yes.
Dhambi zake zimekata miaka yake yote. Lazima muangalie hizi vitu.
Amen.
Zinafanya vijana wanapunguzwa miaka, unafanya vitu mbaya, watoto wanalia sana, wale mlitupa. Alafu saa hii ndio umeoa bibi na ukamleta kwa kanisa, umejifanya wewe ni Bikira Mariamu, unasimama hapa unasema sasa ndio umepata wife, unampata, lakini unakuta unanyang'anywa siku zako, unanyang'anywa, your beautiful life inaenda ukiona.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hosea 6 verse 1. Hosea anasema, come, let us return unto God, for he has torn and he will heal us. He has smitten and he will bind us up.
Yes.
Soma.
Hosea 6 mstari wa kwanza.
Ehe.
Njooni tumrudie Bwana,
Njooni tumrudie Bwana,
maana yeye amelalua
maana yeye ameturarua na yeye atatuponya.
na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga.
Amepiga, atatufunga.
Atatufunga jeraha zetu.
Sasa ni Hosea naye anasema tumrudie Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tumrudie Mungu.
Yes.
Wacha tumrudie Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako hapa wamekaa ni kama wamesahau wokovu wao, kwa nini waliokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Usisahau, mwambie jirani usisahau.
Usisahau.
Usisahau. Hebu tusomee Malachi 3:7.
Malachi 3:7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
Mkayaacha maagizo yangu,
wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Ehe, return to me, I will return unto you, says Jehovah God.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Aha. Aha.
Je, mwanadamu atamwimbia Mungu?
Aha.
Lakini ninyi mnaniimbia mimi.
Aha.
Lakini ninyi mwasema, tumekuimbia kwa namna gani?
Aha. Yes.
Mumeniimbia zaka na dhabihu.
Mumeniibia zaka na dhabihu. Ni Mungu anaongea.
Yes.
Anasema muliacha njia zangu. Naye Bwana anasema nirudieni. Nirudieni. Nao wanauliza turudi aje? Anasema nirudieni mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nirudieni.
Yes.
Na hapo chini ndio inaongea kuhusu hata zaka, tithe. Kuna watu wameacha Mungu kwa sababu ya kumwimbia mafungu ya kumi.
Yes.
Mungu anasema mtu ni mwizi kama anaiba nini? Fungu la kumi.
Zaka na kumi.
Tithe belongs to God.
Amen.
Tithe belongs to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Tithe belongs to God. Wacha nikuambie, wakati umeingiwa na roho ya kurudi nyuma, your desire to fellowship with others inaisha.
Yes.
Hata ushirika ulikuwa unaenda, unakuta ya kwamba hauendi siku hizi.
Yes.
You are no longer interested to fellowship with others. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, hauendi hata kanisani. Going to church inakuwa ni shida.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 3, your giving is almost nothing.
Yes.
Hata kutoa katika nyumba ya Bwana unakuta haupendi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unakuta your heart is not in the things of God.
Yes.
Your heart is not in the things of God.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamenyamazisha sauti ya roho ndani mwao. You have the voice of the Spirit in you, but umenyamazisha kwa yale mambo unafanya.
Yes.
Your lifestyle becomes more sinful rather than pure. Ukiona watu wameanza kurebesha dhambi, ni kumaanisha wameacha sasa kutembea na Mungu.
Yes.
Yaani kutembea na Mungu kumekuwa kugumu, wameona afadhali kutembea na mambo ya dunia. Kuna watu wanatetea pombe sana. Nakutana na mtu anakuambia ni wapi pameandikwa kwa Biblia mtu asikunywe pombe. Wanakukotia Timothy. Wakati Paul anamwambia Timothy kunywa mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo. Hiyo tumbo yako.
Yes.
Timothy alikuwa na shida ya tumbo.
Yes.
Na hebu niulizie jirani, wewe uko na shida ya tumbo?
Wewe uko na shida ya tumbo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiangalia Proverbs, mama anaongelesha msichana wake, kijana wake. Anamwambia Lemuel, pombe sio ya wafalume.
Yes.
Pombe sio ya nini? Ya wafalume.
Amen.
Ya, mvinyo sio ya wafalume, wapatie wenye mashida nyingi. Bwana asifiwe. Wapatie wenye wanaenda kufa, wasahau na mashida zao.
Yes.
Ni Proverbs ngapi? Ni 31. Yeah, iko hapo. Soma.
Yeye aliye karibu na kupotea.
Ni wapi huko?
Mithali 31 mstari wa 6.
Yes.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Yule ako karibu, ingine inasema yule ako karibu na kufa.
Yes. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Anywe akasahau umaskini wake.
Yeah, anywe akasahau na nini?
Umaskini wake.
Umaskini wake. Kwa hivyo wewe unatetea pombe. Wale wanapewa pombe ni wale wako frustrated.
Yes.
Wale wanasikia wako karibu na kuku.
Na kukufa.
Wache wanywe hao, wasahau na mashida zao. That is a person without hope.
Yes.
Na ukipewa pombe ndio unasahau. Hata kujipigania haujipiganii.
Yes.
Lakini wewe unasema ni mpambanaji, lakini unapigania kukunywa pombe.
Yes.
Ate sasa hii kanisa ya Apostle hao hawakunywangi pombe. Sisi hatukunywi.
Yes.
Tumeokoka, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Na hata kama uko katikati yetu na unakunywa, msimamo wetu ni kwamba sisi And we are not going to advocate for that.
hatukunywi. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We will not advocate for that. Si tunataka watu waokoke.
Yes.
Tukifika mbinguni tuseme wengine walikunywa lakini sisi Hatukunywa pombe.
hatukunywa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani pombe ni nini? Hii inatetewa mpaka na wachungaji. Hii ni kikiuru. Ni nini baya, pastor? Pastors, what is wrong? Wachungaji wanatetea pombe. Sio ni kurudi nyuma, kuanguka. Kwani tuliokoka nini? Kuokoka ni nini? Si ni kuacha.
Kuokoka ni kuacha. Kuna mambo lazima uache ndio useme nimeokoka.
Amen.
Kuna vitu unawacha. Sasa kama ulikuwa unakunywa pombe na hukuacha, wewe umeokoka? Wewe bado hujaokoka.
Amen.
Papa hapa alikuwa anakunywa pombe.
Yes.
Na aliacha.
Amen.
Mi hata nilikuwa nashindwa, amesema ameokoka. Huyu ni akũhota gũtiga. Nilikuwa nashindwa. Lakini aling'ang'ana akawa Hiyo ndio kuokoka.
Akaacha.
Kuna vitu unawacha.
Yes.
You can't go back to your old neighborhood.
Yes.
You can't go back to your old neighborhood.
Amen.
Zile vitu ulikuwa unafanya zamani, ati sasa unafanya ukiwa mtakatifu.
Yes.
Eh? Sio ni kujificha.
Yes.
Hiyo ni kujificha kwa nyumba ya Mungu. Kuna vitu lazima uache. Kama wewe ni mama, uko kwa kanisa na unasema nimeokoka, wachana na hicho kimzee kinalipanga nyumba.
Yes.
Wachana. Weka maguo kwa paper bag.
Yes.
Mwĩre athiĩ.
Yes.
Athiĩ agĩkaga atĩa? Ngai. Mwathani, mwaugĩra ũguo kanitha-inĩ. He? Nimeshangaa. Si ndio, si hiyo ndio kuokoka?
Yes.
Unaenda nyumbani unamwambia fulani, asante kwa hizo siku tumekuwa na wewe, lakini vile unaniona, I am a new creation.
Yes. Yes.
Mimi nimeokoka. Hizi ndio maguo zako.
Yes.
Enda.
Amen.
Mi siwezi sema hiyo ingine ya mwisho, lakini awekewe mzigo wafanye nini? Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Na kama wewe ni mwanaume umeokoka, enda kwa huyo mtu alikuwa amekuhouse kwake, mwambie mimi nimeokoka.
Yes. Yes.
Vile unaniona nimeokoka, wacha, let me go and figure out my life.
Nimeokoka. Yes.
Thank you for those days. Wacha mimi niende.
Amen.
Na unarudi kwako.
Yes.
Si ndio? Unaenda unaanza maisha mapya. Hawa watu wanasema waliokoka na vitu zingine hawajawacha. Wameokoka wapi? Ni wapi wameokoka? Ate mimi siwezi acha fulani, mimi siwezi acha kukunywa kanini, watu wamestruggle na kuacha tu vitu hapa na pale.
Yes.
Watu wamestruggle. Hata kuna mwingine hapa aliniambia alikuwa anapiga kona pale ndio atafute kakitu aweke kwa mdomo.
Yes.
Amependa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kupenda Mungu kuna gharama.
Yes.
Unagharimika kuacha vitu zingine.
Amen.
Sababu unataka kupenda Mungu.
Amen.
You cannot serve two masters.
Yes.
You cannot serve two Na kama uko hapo na umekwama na kuacha vitu zingine, Wednesday ndio inakuanga siku yako.
masters.
Come for deliverance. You will be delivered. Kwanza ukikuta papa, mwambie niwekelee mkono. Si wewe uliwacha sigara, aliacha sigara.
Yes.
Akaacha pombe.
Yes.
Akaacha miraa.
Yes.
Nilikuwa anajaza hapa. Unaona, aliacha zote. Kama zimekushinda, kuja umwambie niwekee mkono.
Amen.
Na mimi Niache.
niache.
Ndio niweze kuokoka na kusimama.
Amen.
Na kuenda vizuri kwa safari. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu anatudai. Utakatifu wake uko wapi? Where is our righteousness? Utakatifu uko wapi katika nyumba ya Bwana? Nakuta nyumba ya Bwana watu hawataki utakatifu.
Yes.
Mhubiri akihubiri sana utakatifu, wanamuuliza kwani unafikiri tunaishi mbinguni? Tunaishi kwa dunia. Wewe pastor, enda pole pole.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor atafanyaje? Si lazima aende pole pole.
Yes.
Kama hii maneno ninaongea, wachungaji hatuiongeangi sana. Tusifukuze nini?
Washirika.
Washirika. Kwa sababu kuna mwingine ako na kimutu mahali. Kuna mwingine ako na mtu, ako na mumama pahali. Kuna mwingine anafanya hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio maisha iko. Lakini ukitaka wewe mwenyewe kuwa na personal relationship with God, with the Holy Spirit, kuna maamuzi magumu lazima ufanye.
Yes. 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 Amen.
Maamuzi magumu.
Yes.
Ndio Yesu ukisimama mbele yake akuulize ni nini uliacha kwa sababu ya ufalme. Kuna watu hawajaacha kitu na kuna wengine wamegharimika kweli kweli.
Sasa ni vizuri useme mimi wacha nigharimike. Niko na watu hapa wameokoka, they are single men and women.
Yes.
Na wamesimama. Young men, ninaongea hii maneno yote ndio mshike.
Amen.
Unaweza kuwa kijana na ugharimike sababu ya wokovu.
Yes. Amen.
Ugharimike sababu ya ufalme.
Amen.
Unaona, unagharimika usichana wako, unaufanyia kazi.
Yes.
Unagharimika mpaka siku ya harusi.
Amen.
Siku ile utasema I do.
Yes.
Hiyo ndio siku utajua kwa huyu brother. Ndio mtajuana naye vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unagharimika because of salvation.
Amen.
Kwa sababu ya wokovu unagharimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Unagharimika hata kwa ofisi zingine mnafanya kazi. Pale kwa ofisi unagharimika. Unamwambia Mungu nitagharimika.
Yes.
I will be faithful in this office.
Amen.
Wengine wakiiba mimi sitaiba.
Yes.
Wengine wakishika vitu za wenyewe mimi sitashika.
Sitashika.
Hii roho haitanikamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uinamishe uso wako ujiombee.
Yes.
Hii roho ujiombee, mwambie Mungu nisaidie. Leka boshita la baganda. Nisaidie vile nimesimama nisikuje kuangushwa. Vile nimesimama nisirudishwe nyuma, nisirudishwe chini katika jina la Yesu. Anza kumwambia Bwana shaka rabaganda rabashanda rabaganda ke rabaganda rababoria rabashanda rabaganda ke rabaganda rababozaya. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana nisaidie. Nisaidie Bwana. In the name of Jesus. Makayanda rababo rabashanda rabaganda ke rabaganda rababo zekere baboria rabashanda rabaganda makayanda rababo reka rababoyanda reka boshita labaganda reka rababoyanda. Mwambie Bwana akusaidie. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie baba yangu. Shaka yanda rababo reka rababoyanda. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu. Shaka rababoyanda rekaboshita labaganda makayanda rababo. Tusaidie Bwana. Raba shanda rabaganda. Tusimame na miguu yetu. Simama na uinamishe uso wako. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia na kututoa kwenye hii roho ya backsliding in the name of Jesus. Wokovu wako lazima utimize na mpaka siku ya kufika kwenye kiti cha enzi. Inamisha uso wako. Baba, katika jina la Yesu, rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa shetani na kazi zake zote, sauti zote za kunirudisha nyuma.
Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa shetani na kazi zake zote, sauti zote za kunirudisha nyuma.
Leo ninakemea, leo ninakataa, leo ninazipinga, leo ninaharibu katika jina la Yesu.
Leo ninakemea, Leo ninakataa, Leo ninazipinga, Leo ninaharibu Jina la Yesu.
Roho zote zinataka kunirudisha nyuma, leo nimekataa katika jina la Yesu.
Roho zote zinataka kunirudisha Leo ninakataa katika jina la Yesu.
Amen.